Hali gani mwanafamilia wa channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media, kama ndo mara kwa kwanza basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana Mama Dangote achukia na zile picha ambazo zinazotapakaa sasa hivi mitandaoni kukimuhusisha bibie Zuchu pamoja na Ommy Dimpoz, jambo ambalo limeweza kumfanya aweze kuongea mambo mengi na kusema kwamba kiukweli nilikupokea kama mkwe wangu, lakini haya ambayo yanayoendelea kwa kipindi hiki nimeshindwa kabisa kuweza kuvumilia. Wacha nikwambie ukweli, unatakiwa kuweza kumheshimu mume wako hata kama amekuwa akikutendea mabaya, kwani kwa hiki ambacho ulichoweza kukifanya sijapendezewa nacho kabisa. Na mimi naamini katika haya yote inakupaswa uweze kukiri na kufikiri kwamba ni namna gani ambavyo atakavyoweza kutatua haya yaliyopo sasa hivi. Naumia sana kuweza kuona mambo ambayo yaliyopo katika maisha ya mtoto wangu, kwa sababu sipendi kila mwanamke yeye amekuwa akioa na kuacha wanawake wanne. Sasa tatizo liko wapi na kwa nini hamuheshimu mume wa mtoto wangu? Hili jambo kwa upande wangu naumia sana, ni vile tu sina namna, lakini nangetamani kuweza kuona nyie wawili mkiishi katika maisha ambayo yapo katika ustandard ulio bora na mkapendana na mkapeana heshima. Sasa kwa haya yanayoendelea kiukweli yananikatisha tamaa na yananivunja moyo, na naamini katika haya yote Mungu atasimama nami ili kuweza kuhakikisha kila kitu kinakuwa katika misingi na mikakati iliyo bora. Mungu atasimama nasi katika kila hatua, Mungu atatupigania na Mungu atajibu kila kitu ambacho tumekuwa hatuna majibu nacho, kwa sababu kuna mambo mengi mtoto wangu amekuwa akiyapitia. Mimi kama mama naumia kuweza kuona haya yote, lakini sina namna, lakini pia namwachia Mungu na naamini katika hili Mungu atasimama nami na atasimama na mtoto wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Huenda kuna namna fulani hivi mambo hayako sawa, na ninaamini katika hili mtoto wangu atasolve na kila kitu kitakwenda sawa. Haya ndo maneno ambayo aliweza kuyaongea mama wa Diamond Platnumz ambaye ni Mama Dangote. Ameweza kuongea kwa uchungu mkubwa kuhusiana na haya yote ambayo yanayoendelea. E bwana, mambo ni mengi sana ukiangazia yanayoendelea kwa sasa. Wacha tuendelee kujipa muda katika kila jambo ambalo tunalolitenda, kwa sababu kuna mambo mengi yapo katikati yetu na tunashindwa kuweza kuyatatua. Bwana, mambo ni mengi, wacha nikusihi kitu kimoja. Kama ndo mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia katika channel tupendwa hii hapa ya Kileo Media.